Niaje washikaji zetu, hii hapa ni break tena, Simple the Boy hapa Dwasi, fasi ya kusimama katikati ya duka zuri kabisa Tanzania, Vunja Bei ndo amenipa nafasi kwamba nipige zangu story na mwana kama unavyomuona mikato fulani hivi na nini na vitu kama hivyo. Of course huyu hapa anaitwa Babu Bomba. Ni mambo vipi?
Poa kabisa, nashukuru.
Uko fresh?
Fresh kabisa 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 sana.
Malaika Bendi inaendeleaje?
Malaika pia niko poa, rais yupo, Christian Bella namsalimia alipo, lakini sisi pia tunaendelea na mambo mengine kama kawa.
Au vipi? Babu Bomba, kwa nini elimu kwanza na isiwe mitungi bata nini nini na nini na vitu kama hivyo?
Unaona Simple the Boy, kwanza sorry nawasalimia CLOUDSMEDIA Group wote, watangazaji wote, wafanyakazi wote na watazamaji wote wa Clouds, nawasalimia. Huu ni Babu Bomba. Wasanii sio lazima kuimba tu mapenzi, sio lazima kuimba tu bata, sio lazima kuimba tu pesa, sio lazima kuwaimbia wa PDG kama kina John Mudende na msalimia. Kuna wakati pia msanii lazima aelimishe. Unaona? Kuna wakati msanii pia lazima aelimishe. Elimu ukipitia kwenye njia ya burudani inaenda faster faster, pia inaingia na masikio. Nimeona tulikuwa tuko na wakati ngumu wa corona, watoto wetu wanafunzi wako nyumbani ambayo walikuwa hawaendi tena shule. Sasa nimesema hawa watoto tukiwaacha wanaweza wakajisahau, wanaweza kaendelea kwa kucheza magame, kwa kucheza vitu vingi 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 sana. Lazima tu waelimisha pia, tuambia kwamba hata wakati wako nyumbani ni wakati pia nzuri kwao ya kusoma, ya kuangalia, ya kufuatilia vitabu, ya kufuatilia lesson zote, ili basi potee, kwa sababu hata nyumba pia ni sehemu nzuri, nafasi nzuri si pia ya kusoma.
Bwana huyu Babu Bomba ukimsikiliza vizuri au ukimtazama au jina lake ukiwa unalisikia Babu Bomba, ni moja ya wanamuziki ambao walitengeneza ngoma ya Bibi Bomba wa kipindi tunafanya challenge ya Bibi Bomba wa Clouds TV wakati huo, yani namna gani vipi pale mzee wangu akajichukulia umaarufu wake wa Babu Bomba.
Yeah. Hatari.
Wewe tunakuona pia kwenye Malaika Bendi wakati Bella yuko mbele pale anapiga vitu vyake, wewe tunakuona ukiwa umelikamata bezi vizuri sana na kutupa burudani. Kitu gani kingine unakifanya kikubwa nje ya kupigaji bendi pale ndani ya Malaika?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji kikubwa. Baada ya kupiga bass, naimba pia, ni mtunzi, alafu ni producer pia. Sasa hivi vipaji vyote navitumia kwa pamoja. Unaweza ukashangaa, unaona Malaika Band namshikia Bwana Bella gitaa ya bass. Unaweza kuja sehemu nyingine unakuta Babu Bomba kasimama kama Babu Bomba anaimba. Ndio hivyo. Ndio Mungu amenipa vipaji ambavyo navitumia vyote.
Yeah.
Lakini kila kitu watu wakihitaji mimi niko tayari. Hata kwenye ndio mimi naitwa muziki.
Kwenye muziki.
Unaona maana ndo AKA mwingine ni Mr Muziki, ndo mwalimu.
Hiyo ni AKA nyingine. Ndio.
Ndio hivyo, ndo naweza kupiga bass, naweza kupiga solo, naweza kaimba, naweza kupiga keyboard, naweza kuproduce ngoma yoyote. Sasa ngoma, kuna ngoma nyingi sana nimeproduce kama ya Mama wa Kambo ya Noshel Sadati imefanya vizuri, Tuamshe Dude, kama Mapenzi Yanauma remix ya Mjengoni Classic Band Digital na Msalimia imefanya vizuri. FM Academia nimefanya, nimechanganyikiwa. Ngoma nyingi sana sana, Totoze Bingwa nyingi sana sana ambazo tunafanya zinaenda pia vizuri. Ndio kwa hiyo kazi zote naweza kuzifanya vizuri.
Umeshawahi kuproduce ngoma ya Bella?
Ya, na kuhitaji niliproduce mimi tukiwa nilitengeneza beat, tukienda kumaliza kwa sinema, kwa sababu wakati ile vifaa kidogo vya mbele vya audio vilikuwa bado havijafika, lakini beat nimetengeneza mimi, amerudi amelia, nimetengeneza mimi zile beat zote. We mwenyewe ulikuwepo pia, unakuwepo, unaona kazi inafanya.
Ndio. Ndio. Of course tunakuona unafanya msaada mkubwa sana kwenye wanamuziki wengi ambao mnafahamiana, hususan wanamuziki wa kutoka nchini Kongo. Tukirudi kwenye mtu ambaye uko naye karibu, watu wote wanajua uko karibu na Christian Bella kwa sababu tunakuona Malaika Bendi, Obama, Christian Bella Obama.
Ya. Obama.
Tunakuona pale kwenye majukwaa ukiwa unapiga bass, tunakuona ukiwa una distribute miziki yake na nini na vitu kama hivyo. Na wewe ni mwanamuziki mkubwa ambao unatengeneza pia career yako ya jina lako la Babu Bomba. Lakini mpaka leo hatujawahi kuona korabo yoyote ambao umefanya na Christian Bella.
Kweli.
Shida iko wapi wewe kumshirikisha Christian Bella kwenye muziki wako? Tuanzie hapo.
Hakuna shida, sio shida sana.
Ndio.
Bella ni mwanangu, mbona tunafanya vitu vingi sana kwa pamoja. Sema tulikuwa tunafanya kwa ajili ya Malaika, kwa sababu Malaika ni band ambayo tulitengeneza. Lakini kwa collab watu wasubiri, kuna utamu utamu ambayo tayari tushaimba.
Iko jikoni, ni ya kwangu.
Ni ya kwako.
Hii sasa ni Babu Bomba featuring Christian Bella Obama, inaitwa Utamu Utamu Achia.
Bafanyeni mwachie utamu bana.
Utamu Utamu Achia.
Alafu Babu Bomba na Malaika.
Babu Bomba na Malaika nishafanya Shuka Langu ambayo video iko tayari. Ni mambo tu ya corona ambayo imefanya vitu vikae kidogo, lakini hapa sasa hivi nimetoa elimu kwanza iende kwanza, wanafunzi waelimishwe, wa mwalimu waelimishe. Baada hapa naachia Utamu Utamu na Christian Bella. Baada hapa nakuja kuachia sasa Shuka Langu ambayo nimeimba na wanamuziki wa Malaika tu. Ile nimeimba bila Bella. Alafu baada hapa tutafuatilia, kuna Msamaria Mwema pia ambaye nimempongeza the big boss Johnny Mudeni Igwe ndani ya Arusha, yuko pia tayari. Ndio watu wategemee, wasubiri vitu vikubwa, vitu vizuri kwangu Babu Bomba, najua watafurahi.
Sisi zoezi la kurushana kwetu sio lazima tu kwanza hadi tuimbe jukwani, si hata kwenye interview si tunamaliza mambo yetu. Au vipi bwana? Bana Babu Bomba, kumekuwa na maswali, na story nyingi sana street, yani kwamba bana Christian Bella bila yeye Malaika Music Band haiendi na nini na vitu kama hivyo. Bella anaposafiri kunakuwa na mambo mengi. Bella akishasafiri hamna shughuli za Malaika zinazoendelea. Bella akiwa amesafiri kwenda nje kwenye familia yake, kweli maisha ya Malaika Bendi yanakuwa yana lose.
Malaika Band kwanza ni band ambayo inafanya show kubwa sana. Shows kubwa sana ni inafanya Malaika. Ekulo wapi? Sasa wakati tunafanya show nyingi sana Christian Bella akiwepo, tunaweka mpunga pembeni. Yake yenda, sisi tunasubiri tu, tunaishi tu, tunaenjoy tu mpunga. Sio mambo ya kufana fana mashow zile zieleweki, kwende si wapi huko sikupika si kiingilio bia si wapi. Sisi Malaika tuko hivyo.
Yeah.
Unaona? Bella, bwana Bella akiondoka, sisi tushaweka mpunga tayari, tuko tunaenjoy tu, tuna relax. Akirudi tunaendelea. Hakuna shida, sisi tumekubali hivyo.
Ni nini ambacho kwa mawazo yako wewe binafsi unahisi kikifanyika mziki wa dance utarudi kwenye level ile ambayo ilikuwepo?
Mimi naona wanaosema kwamba muziki wa dance umeshuka, mimi naona kama wanasema vibaya. Muziki wote ndio umeshuka. Kwa sababu tulikuwa na corona. Hata Bongo Flava pia hakuna kitu ambacho tunakisikia. Unaona, muziki wote ulishuka kutokana pia na malazi ambayo imetuibeba watu wote. Lakini sisi upande wetu Malaika ngoma zinatoka zina hit. Ngoma zinatoka zina hit. Sasa sioni sehemu gani muziki umeshuka. Watu wajitahidi tu wafanye video kubwa, video bomba, wajitahidi wawekeze hela kwenye muziki, video ikiwa nzuri, nyimbo zikiwa nzuri, wafate tu masharti dakika 3 4. Kama vile vile kazi itakuwa vizuri, kwa sababu muziki wa dance hawezi kuisha, pia hawezi kushuka, kwa sababu hadi leo watu wanapenda muziki wa dance. Hata ukiangalia hawa wanapiga muziki wa Bongo Flava, wanataka kuingiza kiuno, sebeni nini, wanataka kuimba kwa Kikongo, Kifaransa nini, rumba. Unaona watu wote wanapenda muziki wa dance. Ukienda kwenye mashow, kwenye mabaa kubwa, kuta wazee wakikaa, watu wale wana heshima zao, wanacheza rumba. Unaona muziki wote ni muziki wa dance. Hata kwenye Bongo Flava wanacheza. Hata kwenye muziki huo unasema rumba wanacheza. Ni wakati tu inatokeaga, watu hawezi kuwa juu milele. Unaona kuna wakati pia watu wanaweza wakashuka, lakini sio kama wewe Simbo wakisema Simbo mbona siku hizi wewe usikiki, ndio kwamba huna uwezo tena. Hapana, ni wakati inatokeaga. Lakini wanamuziki wa dance tu wafanye nguvu, tutoe video kali kama vile vile nimetoa ile collab nimefanya mimi, Dully Sykes, Pacho Mwamba, Digital Nyosh, tulifanya collab nzuri sana ndio mapenzi na Uma Remix. So na ile collab unaona budget ya video tulitoa, mimi mwenyewe nilikuwa director, tulitoa budget kubwa na video pia ikachezeka TV zote hadi sasa hivi, hadi Trust. Unaona? Kwa sababu ni, lakini ni muziki wa dance. Kwa sababu kazi ilikuwa nzuri na video pia ilikuwa nzuri. Watu walitahidi wafanya video nzuri. Naona watu wanafanya kama Nyosh kafanya Aziza nzuri, CP Academy amefanya Fiko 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 nzuri. Watu wanafanya mavideo, wakiendelea kufanya mavideo nzuri. Alafu watoe hela. Anaenda Clouds pale, simple hapo vipi? Mpunga hii hapa, ngoma ingie playlist. Wakienda station zote watoe hela ili ngoma sababu
Ngoma kama ni kali hata usipotoa hela bana inaenda.
hii nasema ni professional.
Professional.
Professional kwa sababu isiwe kama vile unaenda tu mwanangu vipi nipigie hii, hamna. Kila mtu lazima ale na kazi yake. Watu watoe mpunga, wafanye promotion kubwa, watoe budget kwamba natoa ngoma hii naweka budget yangu hapa ya milioni kadhaa, ngoma itaenda.
Babu Bomba, inaonekana inasemekana Wakongo ni watu maarufu sana kwa kuweza kumkamata mwanamke kumfanya awe wake? Yaani hata kama anashika sijui nini, yuko kwenye kitengo gani, akikutana na Mnyamwezi wa Kikongo ni lazima atulie. Siri ni nini?
Hamna, hii ni uongo. Mbona wewe unakufuata pia? Hii ni uongo. Sema tu mapenzi ni kokote kwa kote.
Kwa hiyo ile mambo ya puturu sijui nini ile Mkongo
Ile inaitwa nini?
puturu
Ile mkoa, ile mundende.
mundende,
Hamuna, ile ni historia tu zinatembea, zinatembea.
wewe ushawahi kutumia ile?
Hamuna, kwanza sijui. Ni historia tu zinatembea tu, wanaweka si kitu gani? Hapana. Maneno kwanza. Unajua kitu kimoja nataka watu wanielewe. Nisikilize vizuri, simple. Watu wasitegemee tu mambo ya habari ya si kitu gani ndo inafanya mapenzi yakae ama mapenzi yawe vizuri. Hata maneno, hata kubembeleza. Mwanamke anaweza kukupenda wewe jinsi tu unaongea, jinsi tu unatembea, jinsi tu unavaa. Mwanamke anakupenda sana, sio lazima tu huku. Unaona? Sasa watu wasitegemee tu huku ndo kunafanya mapenzi ikae ya mapenzi ipoze, hamna. Kila kitu watu wa develop, kila kitu kina mapenzi. Hata kuongea, mwanamke mwingine anapenda kubembelezwa, kuna mwingine anapenda pia kupigwa. Kwanza yeye usipompiga ni hatari, inakuwa ni ugomvi, lazima atafute tu. Yeye anapenda hivyo.
Shilole fulani
Sasa mapenzi haina moja jumlisha moja sawa sawa na mbili, hakuna kwa mapenzi, hakuna hicho.
vitu vinakuwa havieleweki.
Mapenzi haeleweki. Mapenzi haeleweki. Unaona, ukiona mwanamke kadata kwa mwanaume, kuna kitu ambacho kimemfanya mdada.
Yes, wakati watu wanamsikilizia Babu Bomba aweze kubadilisha YouTube channel yake ambayo ameandika extra basi sijui manini nini, inarudi kwenye Babu Bomba. Na mimi nikwambie endelea kusikilizia mitoko mipya daily kila siku kutoka Vunja Bei Fashion Store, ambao kazi yao ni moja tu, kuhakikisha wewe, mimi na yule tunapendeza kila siku ya Mungu kinda kila siku ya Vunja Bei.
Vunja bei.
Hebu sema Vunja Bei.
Vunja bei.
Kikongo unaisemaje Vunja Bei?
Vunja bei Kikongo kama vile kitisa free.
Hawa hapo ni washikaji zetu Vunja Bei Fashion Store ambao wanapatikana Kinondoni Studio na Sinza madukani, na pia tumefungua duka letu la watoto liko pale Sinza makaburini pale. Of course ukidondoka pale una viatu ni kuanzia shilingi 5,000 vya watoto. Mizigo ni mingi, kuna michezo yote na mabonus ya kutosha kabisa kutoka Vunja Bei Fashion Store. Lakini pia Azizi International Barber Shop pia ni mnyamwezi wetu ambaye anahakikisha wewe unapendeza kuanzia sura, kucha, nywele na nini. Na tunapokea sasa hivi maharusi, oda ni nyingi sana of course, kwa ajili tu ya kuhakikisha unakuwa uko vizuri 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 zaidi. Huyu hapa ni Babu Bomba, mimi ni Simple, yule pale ni Fadhili, yule kule ni Mu, hapa ni Vunja Bei. Tunasema asanteni sana. Next time kwenye break, yo, check it out yo.